Nadhani wote ni mashahidi kwamba tunapozungumzia mziki wa dance tunamzungumzia ASHA BARAKA na familia yake wote, na sio wenyewe tu waandishi, ni Tanzania kwa ujumla. Wa familia ya ASHA BARAKA ina history katika mziki wa dance, na bahati mbaya huaga tunawakumbuka watu wakiwa wamekufa, tunawaambia hawa amekufa yule yule bwana ndo alianzisha Chinga Sound, yule ndo alianzisha Beta Muzika, yule ndo mmiliki wa Twanga miaka hiyo. Hatuwasifii wakiwa hai. Kwa hiyo ndio changamoto ya sisi binadamu ambayo tuko nayo, lakini binafsi nipongeze sana familia ya ASHA BARAKA. Nje ya kumiliki bendi imetoa ajira, kwa sababu ukianza kuajiri watu 30, 25 mpaka watu 4, wewe ni kiwanda. Wewe ni kiwanda. Kwa hiyo unasaidia watu wa mtu uliyemwajiri nyuma ya watu, kwa sababu mtu uliyemwajiri nyuma yake kuna mke wake, kuna watoto, kuna mama, kuna baba, kuna mjomba na kuna anko na marafiki vile vile, na kuna afya yake. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kawa mtu mmoja anaitwa ASHA BARAKA, ameajiri mtu mmoja ambaye yule mtu mmoja anaaminika kwamba anafanya kazi asset au Twanga Entertainment, lakini nyuma yake ana watu 100. Kwa hiyo Asha sio mtu ambaye tunaweza tukamuona tu kwa sababu tumemzoea, ni mtu ambaye yeye kama yeye ni package. Asha ni package ambayo ndani ya ASHA BARAKA, nje ya familia yake kuna watu the almost 100,000 wanaomtegemea. Nje ya familia yake 100,000. Na hiyo 100,000 nimeisema mimi kwa ninayoyajua. Lakini ukienda mbele kabisa unaweza kukuta ASHA BARAKA anaweza kawa anamiliki zaidi ya watu 500,000. Na kuwamiliki sio kukaa nao nyumba moja. Kuwamiliki hata yule tu unayekutana naye akakutaja tu ASHA BARAKA nimefiwa, ASHA BARAKA nimesui nini, au wote wewe unawamiliki. Kwa sababu gani? Wamekuita ASHA BARAKA, wamekukimbilia kwa sababu wewe una kitu. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Mwezi wa 8 tumejipanga pale Mlimani, hapatakuwa hapatoshi. Cha kwanza itaonekana history ya Twanga Pepeta, lakini pili tutataka kuonyesha kwamba Twanga ni nani na imetoa ajira na imewainspire vijana wangapi. Unajua wapo vijana ambao walitamani kuimba Twanga Pepeta, walitamani kucheza Twanga Pepeta, na wapo vijana ambao bila kwenda Twanga Pepeta hawajisikii raha. Na Twanga Pepeta ni kama ni bendi ambazo huwezi kuzitofautisha sana na Msondo, Sikinde, huwezi, ndio wakongwe hawa. Ndio wakongwe hawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunapanga, ule sio uzinduzi. Labda Asha nimueleze. Ule sio uzinduzi, tunaenda kuweka history ya mziki wa dansi kupitia Twanga Pepeta.
Yes.
Sio uzinduzi. Uzinduzi tushachoka, tunazindua kila siku. Tunaenda kutengeneza history ya mziki wa dansi kupitia Twanga Pepeta. Twanga Pepeta imetoa ajira, Twanga Pepeta imeunganisha watu. Imeunganisha watu. Kuna watu tulikuwa inawezekana tulikuwa tunakosana, lakini tunakutana kwenye mziki, kwenye dance. Kwa hiyo Twanga Pepeta imeunganisha watu. Kwa hiyo katika watu ndio tarehe hiyo tutakayotamka mwezi wa 8, tunaenda kuunganisha watu wa zamani, wa sasa, wa katikati, wote na wadau wa mziki wa dance. Nia yetu lazima tuiombe serikali, na bahati nzuri nimesikia bungeni wameanza kuiongelea ili swala la kwamba kama mabendi yatakuwa yanaimbia kiingilio bia, basi yule anayeichukua bendi awe amewalipa vizuri watu wa bendi. Hichi ni jambo kubwa sana hili. Yaani haiwezekani ukamlipa mtu wa bendi 500,000 alafu ukamweka Luiza Mbutu pale mbele, mtu mwenye history kwenye taifa hili. Haiwezekani. Haiwezekani ukamlipa 500,000 ukamweka Chazi Baba mbele na bendi ambayo ina watu. Haiwezi. Mimi napinga kiingilio pombe. Napinga. Kama inawezekana turudishe makampuni ya vinywaji yawe sponsored ya hawa watu wa mabendi ili kuendelea kuinua uchumi wa wanamuziki. Kwa sababu moja ya changamoto zilizokuwepo, hakuna mwanamuziki wa dansi tajiri. Huo ndio ukweli. Na mimi sipendi kuongea maneno ya kuficha ficha. Hakuna mwanamuziki wa dansi tajiri, lakini kuna mwanamuziki wa dansi mwenye uhai na afya njema. Mwenye uhai na afya njema. Lakini hakuna mwenye muziki, ukimwona mwenye muziki wa dansi kajenga, kajikwamua yeye mwenyewe kwa akili yake. Lakini kuna mwanamuziki wa dansi mwenye ajira.
Ambayo ni Twanga Pepeta, Msondo au Sikinde. Kilio chetu katika mziki wa dansi ni mziki kusikika. Vyombo vya mziki wa dansi. Ukienda kwenye mziki wa dansi utapenda tu sauti, lakini hutapenda mziki unaotoka. Nikushukuru sana Bwana Amani, umeturudishia Twanga mpya. Twanga mpya ni wanamziki wale wale, lakini vyombo vipya. Na wanamziki wale wale wana uwezo wa kuimba, lakini walikuwa wanaangushwa na vyombo. ASHA Baraka kafumba macho, Mungu kamuona. Meneja Amani kafunga macho, kapanda safari, kaenda kuleta vyombo. Na leo tunapoizungumzia Twanga Pepeta, hatuizungumzii Twanga Pepeta ile ya mazoea. Tunaizungumzia Twanga Pepeta yenye kadanse, yenye kusikia mziki wenye ladha. Ukihitaji gitaa unalisikia kwa wakati, ukiisikia ngoma unaisikia kwa wakati, ukihitaji spika mtu anaimba unamsikia tungo za wakati uliopo. Maana yake nini? Maana yake tunaenda kuongeza ajira, maana yake tunaenda kuongeza furaha kwa wapenzi, na maana yake hata mabendi mengine nayo yatafanya, na utakuwa mfano wa kuigwa kupitia Twanga Pepeta. Lakini kizuri zaidi, mwezi wa 8 tunaenda kuzindua vyombo vyetu. Mwezi wa 8 tunaenda kuzindua Pilika ya Mama. Mwezi wa 8 tunaenda kuzindua Amka Kijana, Nafasi ni Yako. Mwezi wa 8 tunaenda kuzindua mule ndani, hatuzindui tu vyombo. Nataka niseme kama mnajua na mnakumbuka kwamba ASHA Baraka amepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wake. Heshima hii itarudi mwezi wa 8, na tunawaomba kabisa Watanzania mtunge mkono mwezi wa 8. Hiki kitu ni kikubwa mno, tunaenda kukifanya kupitia sisi na Twanga Pepeta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.